Niwapongeze manaibu waziri na sio kwamba hamna makosa, ila mama analea, na hili nitaliongea baadaye. Mabadiliko haya ni ya kawaida katika kuimarisha utendaji ndani ya serikali, na mtaona kwamba ngazi iliyopata mabadiliko makubwa ni ngazi ya makatibu wakuu, na lengo ni kuweka nguvu mpya ili tuende kwa ile kasi ambayo tunataka tuende. Na tumejitahidi kunyofoa katika maeneo mlioko, kujaza nafasi hizo, tukijua kwamba kila mtu anaelewa eneo lake alilopo. Sasa mengine haya tutakwenda kuyazungumza Arusha tarehe ngapi CS? Tarehe pili. Tarehe 2 na tarehe 3 na tarehe 4. Tutakuwa wote Arusha, tutakwenda kupikana huko. Lakini niseme katika mabadiliko haya tumevuta pia watu walioko nje ya serikali waje ndani ya serikali. Labda watakuja na mawazo mapya, watakuja kuona uzoefu wa serikali, wakichanganya na wao tunaweza tuende vizuri. Kuna maswali mengi nimeyaona yakisemwa semwa kwenye mitandao, kwenye magazeti. La kwanza, huyu mama ananyofoa watu wenye akili huku, anawachukua huku huku, sasa nani atafanya? Hao wote ni Watanzania na watafanya kazi popote, na hakuna asiye na akili, wote wana akili, na kila mtu akiwa anaonekana ana akili zaidi, na mimi namuhitaji zaidi. Kwa tutaendelea kunyofoa huko na kuwaleta ndani waje watusaidie huko, kwa sababu akikaa nje kazi ni kulaumu serikali bila kujua ugumu uliomo ndani ya serikali. Wakiingia tutafanya nao, watupe uzoefu wao, waone yaliyoko serikalini, kwa pamoja tuende. Lakini la pili, walikuwa wanauliza, tumeona katibu mkuu uwekezaji, mbona hana waziri? Sasa hayo yanakwenda, tumemtanguliza katibu mkuu ili aje atusaidie kupanga vile tunavyotaka kupanga. Tunataka maeneo matatu muhimu yarudi chini ya ofisi ya Rais, na baadaye tukimaliza michakato na sheria itakwenda kuwa wizara kamili. Lakini kwa sasa tunaleta msajili wa hazina, tume ya mipango na uwekezaji TIC zinakuja chini ya ofisi ya Rais, zitakuwa na waziri wake na katibu mkuu wake. Tutakapomaliza mchakato wa sheria itakuwa wizara kamili. Kwa sasa tumetanguliza katibu mkuu aje atusaidie kupanga wanakaaje, wanafanya vipi, tunakwenda vipi, mambo ya uchumi, mambo ya maendeleo ya jumla, uchumi mkubwa, uchumi mdogo, tunajipangaje? Hiyo ndo kazi tunayokwenda kufanya. Nimefurahi leo Mzee Luhanjo yuko hapa. Mzee Luhanjo yuko wapi? Karibu sana baba. Karibu sana. Hivi ndo tunavyokwenda, ndo urithi mliotuachia. Na nimeambiwa kule Arusha tutakuwa na wewe. Sasa vijana hawa wanataka kwenda kupikwa kweli kweli. Wanataka kwenda kupikwa kweli kweli. Kwa hiyo tunamuomba Mungu tuwe nawe kule ili utusaidie katika mapishi, kama ni kuongeza kuni au kuongeza viungo, lakini waive. Jengine lililoleta tufanye mabadiliko ambalo silipendi sana ni kutokuelewana.